Hivi tunaanza na mada inayosema tatizo la umeme hapa nchini.
Je, tatizo la umeme limekuwa janga la taifa?
Swala la umeme limekuwa ni tatizo kubwa, hususan kwa sisi wafanyakazi, kwa sababu biashara haziendi bila umeme. Alafu unaweza ukawa umetoka kazini umechoka, unarudi nyumbani unajua kwamba kuna umeme, unaweza kufanya shughuli zako, lakini unapofika nyumbani hakuna umeme.
Mfano mzuri ni kwamba tuna vyanzo vingi vya maji, ukiacha vyanzo vingine ambavyo vinaweza vikazalisha nishati hii. Sasa nikiangalia hali halisi naona kwa kweli ni tofauti. Sielewi ni kwa nini inakuwa hivyo, lakini ninachokiona kwa ujumla ni kwamba siasa zimeingilia utaalamu na maisha halisi ya Mtanzania.
Hali haiwi nzuri endapo kama umeme utaendelea kuwa wa mgao kama hivi, kwa sababu wanasema mgao unaishia siku fulani, lakini unakuwa unaendelea kwa muda mrefu.
Ninaishi Kigamboni, lakini nalazimika kuja kulala Ubungo kwa rafiki zangu.
Sababu
Sababu kubwa ni umeme, kwa sababu kazi zangu haziendi za masomo.
Kigamboni hamna umeme, shehe?
Kigamboni umeme upo, lakini ni umeme wa manati, ni umeme wa mgao. Kuna maeneo ambayo yanapata umeme karibu kila siku, lakini Ubungo labda kwa sababu ni jirani
ila Ubungo.
Na pia mtambo uko pale pale.
wanapata mgao upo, lakini si sana, si mkali kama ulivyo Kigamboni. Kigamboni mnakaa siku mbili siku tatu hakuna umeme, biashara za watu zinaharibika. Wajasiriamali, huyu Mtanzania unasema atakuwa na maisha mazuri namna gani wakati huo umeme wa kumfanya ice cream zake azitengeneze auze apate senti 2-3 haupo?
Na hili swala alisema kwamba mgao umeshaisha, lakini tunachoshangaa kwa sasa hivi wa Tanzania, yani mgao yani kwanza hauna ule mpangilio. Leo unakuja unakuta umeme upo, kesho hamna umeme, au unakatika saa 2. Kwa hiyo sisi kwa kweli yani hatuelewi huu mgao unakwenda vipi, umeisha au bado unaendelea au utaendelea.
Daladala hufanya kazi na wadau tofauti, na hebu tuone huyu mmiliki wa karakana akiongea juu ya shida ya umeme inavyomwathiri kwenye shughuli zake. Hebu tuone, alafu tuendelee na mada.
Tatizo la umeme kwa kweli ni janga la taifa tuseme. Maana kwangu mimi naishi kwa kutegemea umeme. Umeelewa? Nina kazi za watu zimerundikana zaidi ya mwezi hapa. Sijazitoa. Familia yangu imeathirika kama hivi sasa hivi sina chochote yani. Sijafanya kazi zaidi ya wiki mbili yani, niko hivi nimekaa. Leo ndo nimeupata, lakini najua kwamba baada ya masaa 6 nitakuwa sina umeme. Na hapa nilipo kwamba kuna vijana nao vijana watatu wanitegemea na wananizunguka hapa. Kwa hiyo hata nikipata hiyo shilingi elfu, labda nikipata shilingi 10,000 tunaigawana watu watatu, kama anapata familia yake aenda kulizika. Lakini sasa hivi hapa nilipo sina chochote yani. Hiyo hata 1,000 siingizi yani.
Kila kona tapita cheki takuhabarisha tu, wewe yule nyie wote. So sit back relax kwenye hii daladala. Daladala indo daladala nanifaa, inipayo mizuka kila namna ya kitaa.
Wahusika maana tunasema kwamba kuna mitambo ya PTL, kwa nini isiwashwe? Eh? Watu washe mitambo ya PTL. Watu endelee na kazi kama kawaida yani. Halafu isitoshe kuna ile kwamba wanasema tunategemea kuwasha mega 900 ni. Sawa? Tusipige mega 900, tupige mega 1500 kwa maisha mbele yanayokuja yani. Tusiangalie vizazi vilivyoko sasa hivi hapa. Tuangalie mbele kwamba vizazi vinavyokuja vitahitaji matumizi ya umeme na wawekezaji wakishakuwa na umeme wa kutosha watakuja. Ninachoomba basi serikali jitahidi wafanye kila njia tuwashe hata chochote ile mitambo yote wote wapate umeme yani.
Daladala hujitahidi kuletea uhalisia wa tatizo au jambo linalozungumzia na kulidadavua kwa undani zaidi. Mmeona hapo sasa udadavuaji unaendelea.
Tatizo kubwa la msingi, Wizara ya Nishati na Madini kuigeuza shirika la TANESCO kama kichaka au kama kampuni binafsi la kutafutia fedha, kwa sababu haingii akilini kwa akili za kawaida. Tangu utawala wa kwanza 61 kwa Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere alibahatika kutengeneza vyanzo vya kupatia maji wa Tanzania kama Kihansi, nini, Mtera, viko vingi tu zaidi ya 4 5.
Tera
Sasa awamu zote zilizofuatia wamegeuza TANESCO kama kichaka cha kutafutia fedha, kwamba hawana mbinu mbadala kwamba kumaliza hili tatizo kwa Watanzania.
Kwa sababu mara kwanza walisema sababu sijui kuna matengenezo wanatengeneza.
matengenezo hayo,
Ehe. Lakini baadaye akaja kusema kwamba mgao umeisha. Walitangaza kabisa kwamba mgao umeisha. Tukakaa kama wiki 2 3 hivi, ukaanza tena. Kwa hiyo hatujaelewa hiki kilichoanza kitaisha lini au kitaendelea mpaka hiyo miaka waliosema miwili mitatu.
Na sababu halisi huifahamu.
Na sababu kwa sasa hivi sifahamu, kwa sababu walisema hiyo sababu ya matengenezo, alafu akasema kwamba mgao umeshaisha. Kwa maana hiyo wameshatengeneza. Sasa wakaanza tena kukata umeme, ndio sijajua.
Waziri Ngeleja yuko pale wizarani kwa muda mrefu, Sema imequalify kwa sababu ni muda mrefu, lakini hata mimi napenda kuungana na wabunge kwamba hana tija kwa sababu kakosa mbinu mbadala kufanya kile ambacho yeye nini ambacho kimemweka pale.
Hapo hapo brother, tuongee ukweli kwa sababu Daladala ni kipindi cha watu.
Ndio.
Sasa tatizo liko wapi? Kwa sababu tunarusha mipira, mimi siamini ni maji, kwa sababu kina sawa, umeme wa maji unatoa 55% umeme wa Tanzania, lakini kuna upepo, kuna makaa mawe, kuna thermal, kuna njia nyingi ambazo wengine wanatumia.
Nishati nyingi.
Wako wapi wale wabunifu? Ni Waziri Ngeleja ndo tu tuseme ndo analeta umeme, tatizo la umeme?
Au hatuna watu wabunifu
TANESCO ikiwa chini ya Wizara ya Nishati na Madini, wizara ile imesheheni watu wao wenye fani au wenye qualification ya masuala mbinu mbadala jinsi anaweza kutafuta tukapata umeme aidha wa makaa mawe au umeme wa upepo, vitu vingi.
Ndio.
Kuna watu wenye fani hizo ambao wanaweza wakatuzalishia umeme sisi mbadala mbali na masuala ya maji, tukaupata na tukatumia, tatizo hili likaisha. Sasa mtu kama Ngeleja akishakubali kuingia wizarani kama waziri wa nishati na madini, na maana yuko tayari kukabiliana lolote ambalo yeye linamfesi mbele ya sura yake. Rais anamchagua mtu kwa sababu anamwamini, na yule mtu anapokubali kula kiapo, na maana kweli anaweza. Basi kama anaweza, akifanye kile ambacho yeye anakiamini.
Kwa haraka haraka tu kuna vitu, unajua hizi data mpaka inashitisha kwa sababu kila mmoja anatoa ripoti tofauti. Wengine kuna mashine ambazo zinatoa megawati 120 za Songea ambazo zimekaa hazijatumika. Hii ni ripoti ya Mheshimiwa
kama
January Makamba, sorry, alikuwa akiongea akitoa ripoti. Kuna mashine ambazo zinatoa megawati 40 tu, zingine megawati 50, lakini haraka haraka wataalamu wanasema Tanzania inatumia karibu umeme megawati 900 au 1000 ndio hitaji la taifa letu, lakini mpaka sasa hivi tunapata megawati 500 tu.
900.
Kwa hiyo tuna zaidi ya nusu ambayo inahitajika. Sasa na hii inavunwa kutoka kwenye vyanzo tofauti, labda moja inatoa megawati 40, moja megawati 50 na kadhalika. Hatujui sababu halisi ni nini, sababu zinatoka tofauti. Tuongee na Tanzania tujue tunaweza kuliondoa hili tatizo au la. Lakini kabla kuendelea kupata hisia za Watanzania, tushie watu alafu tutaendelea na mada. Tumerudi wa Tanzania, tunapata hisia za Watanzania juu ya masuala ya umeme na hili janga ambalo tunalo hapa sasa hivi. Kama unabahatika kuangalia daladala sasa hivi, umeme unao. Wengine sasa hivi wanatamani kuangalia lakini wanakosa. Chanzo ni nini na je, tunaweza kubadilisha hili swala?
Kwa tathmini yangu, katika hali tu ya kawaida, haihitaji kusoma, haihitaji kufanya nini. Nimetolea mfano mkoa wa Iringa una vyanzo vingi vya maji. Rasilimali tulizonazo Tanzania zinatosha kabisa kuzalisha umeme na tukawa na ziada tukauza hata nje ya nchi.
Lakini utatusaidia kidogo. Umetokea mkoa wa Iringa, pale kuna bwawa fulani, lile bwawa nasikia limepungua sana.
Ndio. Lile bwawa pamoja na kwamba limepungua maji kutokana na hii ni kwa sababu tu kwamba ule mto unatumiwa hasa maeneo ya Mbarali. Lakini tuachane na hiyo. Tuna vyanzo vingi, twende Njombe. Njombe wanapata umeme wao kutokana na kampuni ya Miwati, wanazalisha umeme kwa kutumia kuni, ni umeme wa mvuke, wanaiuzia TANESCO wakishirikiana na wamishonari wa Benedictine.
Yaani kuna shirika lingine tofauti na TANESCO kama mawili matatu, tatizo la umeme lisingekuwepo, kwa sababu wateja kama walikuwepo TANESCO wakiona kwamba kuna tatizo la umeme huku, watahama kwenye ile kampuni ya TANESCO wanaingia kampuni nyingine. Serikali yetu sisi tuna shirika moja la umeme. Kwa hiyo kuna vyanzo vya umeme, lakini wanauzia shirika ile moja.
Shirika hili moja.
Tuna makaa ya mawe Kiwira, tuna mito mingi sana Mbeya, tuna mito mingi sana Iringa, tuna wamishonari wako tayari kuzalisha umeme. Morogoro tuna chanzo kingine, kwa mfano kuna serikali za Scandinavia zimependekeza, kuna chanzo ambacho walikuwa wametaka kukifadhili miaka ya nyuma kikaachwa. Tuna umeme mwingi wa mito ambayo haihitaji bwawa la Mtera wala Kidatu. Tuna mito isiyokauka imehifadhiwa. Tuna Peramiho Songea. Tuna maeneo mengine ambayo yapo katika mikoa mbalimbali yana uwezo wa kuzalisha umeme wa kuweza kuihudumia Afrika nzima. Kwa nini? Kwa mfano tumetaja mashirika mengi, makampuni mengi. Hiyo yote ni mirija ya viongozi.
Mtaani wapo watu pia. Hebu twende mtaani tupate hisia zao afu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Bwana, li tatizo la umeme rafiki yangu limeshakuwa kama vile sasa da, sijui tuite ni kipindupindu, sijui ni vipi, maanake kila mtu imeshakwenda kila sehemu TANESCO imekuwa yani kama vile sijui namna gani.
Umeme unakatwa muda mrefu sana, masaa 24. At least utakata masaa 6, masaa 6 mengine waturudishie tuweze kufanya kazi.
Kila siku wanasema oh, tatizo linaisha, tatizo linaisha, lakini kila siku unavyosema linaisha ndo linaendelea zaidi kukua.
Kama kushona pale tunatumia mota.
Naona sasa umeme unapokuwa hamna, tunashindwa kufanya kazi.
Kwa mfano nafanya biashara mimi ya kuuza ice cream, nashindwa kuuza kwa ajili umeme hamna.
Ila mi nahisi serikali yetu itakuwa inatufanyia mchezo mmoja kwamba wanapokata umeme, mi nahisi labda kuna magendo yanapitishwa, ndugu yangu.
Mimi ninavyoona sasa hivi, yani kinachotakiwa kifanywe, hao ambao nini hao watu wa TANESCO ingetakiwa kwanza wapigwe chini, waanzishwe watu wengine basi.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote. So sit back, relax kwenye daladala.
Mtaani tumewapata, sasa mada ndani ya daladala inaendelea.
Hakuna Mtanzania ambaye anapenda kuizoea shida, yaani hilo tufahamu.
Lakini sasa sisi tumefanya kama si mazoea kwa hali halisi. Mkifanya hata utafiti, Watanzania ni waoga, hatuwezi kuthubutu, na kwa sababu watawala tayari walishakuwa na mfumo wa kututishia. Kwa hiyo watu ni waoga tu, lakini ukweli watu wanaumia sana na wanateseka.
Wow.
Naungana mkono na huyu kaka alivyosema kwamba Watanzania ni waoga, kwa sababu sisi Watanzania tunapojaribu labda kwa mfano swala la umeme, leo tukisema tuandamane hapa, amini usiamini, kinachofuata ni kuvunjwa miguu na kuharibia mfumo wote wa maisha, kwa sababu mtu sasa hivi anapokuvunja mguu, yani kashaharibu kila kitu. Sasa mtu akija kuangalia, ah, kweli umeme unanigusa mimi na unaniumiza na naathirika, lakini nikisema tukusanyane watu 6 7 tuandamane, tukienda pale tunavunja, yani kabla kwanza hatujafika tunavunjwa miguu. Sasa unarudi nyumbani, familia yako ishafanya nini? Ishateteleka. Ndio itabidi sasa ukae hivyo unaumia, lakini umekaa umetulia.
Yoyote anaishi katika nchi hii, tatizo la umeme linamgharimu. Sababu hata kama mama hapa akasema haoni lolote, lakini naye inamgharimu kwa sababu kuna unga wa kusaga ili yale ugali. Kama mashine ina maana moto hamna, atalala na njaa. Sema atambui hilo.
Atakunywa uji.
Atakuja atautoa wapi unga?
Ah, kula makande na paka mapaja.
Umeona? Kwa hiyo njaa itamuua, halielewi hilo. Sasa nataka kuongea kitu kimoja la msingi, ni kuishinikiza serikali kwa kila mmoja sehemu alipo, kwamba ijue kwamba hapa tulipo sisi tatizo hili linatugharimu mno. Tumefika kipindi tumechoka.
Hapo darajani hapo.
Kama Mheshimiwa Rais analisikia hili, basi nalifanyie kazi. Amtoe Ngeleja, atafute maengineer wengine wa TANESCO, waandike proposal zao, watutengenezee miradi endelevu ya umeme ili sisi tupate umeme wa uhakika. Tumechoka na hili tatizo.
Watanzania wameongea, tumefika mwisho wa mada ya kwanza. Tatizo la umeme ni mwimbo ambao tunaujua wote, kwa hiyo hatutaki kuongea sana kusisitiza, lakini nadhani suluhisho tumezipata. Mnaohusika, mna uwezo wa kubadilisha hili swala. Tunakataa kuendelea kuona kama ni tatizo ambalo tumeungana nalo, kama ni sehemu ya sikio kwamba tatizo la umeme lipo. No, we refuse, na uwezo wa kubadilisha mnao.
Ni kweli kabisa, Watanzania pia wameongea, wanaiomba serikali ifanye jitihada ili mradi wapate umeme, wanapata shida.
Tuache kuongea maneno, kulumbana bungeni wakati tulete suluhisho. Mapumziko mafupi yanafuata. Hii ndio Daladala isiyo Tanzania mnazipata juu ya masuala halisi ya maisha yetu. Tukirudi mada pili nazo.